Elimu ni msingi wa mambo mengi maishani. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Kila taifa duniani hukazana kujiweka katika hali njema kielimu. Taifa la Singapore linaaminika kuwa na msingi bora wa elimu. Hata hivyo, yapo mataifa yenye misingi bora pia. Kuwa na misingi bora kielimu hutokana pia na wananchi wanavyoichukulia elimu katika maisha yao, kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Fikra hasi katika elimu ni msingi wa kubomoa hata kile kizuri kilichopo. Katika ulimwengu wetu wa sasa, pesa zimepewa nguvu kubwa sana, kiasi kwamba suala la elimu huelekea kudharaulika kwa kigezo kwamba wapo matajiri ambao hawakusoma. Uwepo wa matajiri ambao hawakusoma usitupatie kiburi cha kutothamini elimu katika maisha yetu. Wakati ambapo tutakapokuwa na upungufu wa mahitaji ya kitaaluma, ndipo tutakapoona kuwa elimu ina umuhimu mkubwa sana. Kwa kusema kuwa wapo matajiri ambao hawakusoma ni kujikosesha fursa za kielimu. Jiulize kwa nini kila siku mataifa mengi hutangaza ufadhili wa masomo kwa wanafunzi mbalimbali. Wapo matajiri ambao hawakusoma. Ni kweli kabisa. Lakini matajiri hao hao wanazidi kuneemeka kwa kuwatumia wasomi wa fani mbalimbali ili kuendeleza utajiri wao. Hii inaonyesha kuwa pamoja na kutosoma kwa matajiri hao, bado wanathamini elimu. Hapa nchini Tanzania aliwahi kutokea msanii mmoja wa nyimbo za muziki wa kisasa akisema kwamba haoni umuhimu wa watu kusoma na hivyo hupoteza muda wao tu. Alidiriki kusema hivyo kwa kuwa yeye mwenyewe tayari alishakuwa na fedha nyingi ambazo huzipata katika muziki. Jambo analopaswa kujiuliza ni kwa nini anatumia watu waliosoma ili wamsaidie katika mipango yake ya kikazi. Vifaa anavyotumia kurekodia nyimbo zake vimetokana na elimu, ambapo watu walikubali kutumia muda wao darasani na kufika kuunda vifaa hivyo ambavyo hata yeye huvitumia. Tusijiwekee nukuu ambazo hutuwekea vizingiti katika kusonga mbele. Elimu ni muhimu na hutolewa kwa namna mbalimbali. Maendeleo ya sayansi na teknolojia hutegemea elimu. Watu hufanya utafiti wa kuanzisha machapisho mbalimbali yenye manufaa kwa watu wengi duniani. Juhudi zote hizo ni matokeo ya elimu ambayo katika baadhi ya jamii barani Afrika inabezwa. Kutokana na uhitaji wa fedha, wapo wanaoamua kuacha shule na kutoka katika mfumo wa kutafuta riziki kwa uhalali na kuingia katika mfumo usio halali ili tu wajipatie fedha nyingi. Kuwa na fedha nyingi ni jambo la heri sana, lakini elimu ni muhimu zaidi, ili hata uweze kuwa na elimu ya matumizi bora ya fedha. Hivyo ndugu, jamaa na marafiki, tunapaswa kuiheshimu elimu. Ufikapo wakati wa kuhitaji wataalamu mbalimbali, ndipo tutakapoona kuwa elimu ni muhimu zaidi. Kama taifa tunapaswa kukazana ili kufikia malengo makubwa kielimu na kuweza kuwa na wataalamu wetu mbalimbali ambao watagawa ujuzi kwa wengine na kupata wataalamu wengi zaidi. Yote hii ni kuthamini na kujali elimu. Tuondokane na nukuu hasi dhidi ya elimu, kwani pamoja na nukuu hasi ambazo hutolewa na wengi, bado elimu ina umuhimu na haiwezi kuachwa. Uwepo wa habari za matajiri wasiosoma usitufanye tuache kutafuta misingi ya elimu. Tupo katika zama ambazo zinahitaji watu kuwa na maarifa mengi sana, tena katika nyanja mbalimbali. Maarifa ni msingi wa mambo mengi katika maisha. Zama za sayansi na teknolojia huhitaji watu kuwa na maarifa ambayo yatasaidia katika mataifa yao. Unaokuja ni ulimwengu wa uchumi wa kimaarifa, yani knowledge economy, ambapo taifa litahitaji watu wenye maarifa zaidi katika nyanja mbalimbali ili kusaidia kuinua uchumi wa taifa. Ili kupata maarifa hayo ni muhimu kuiheshimu elimu. Elimu hiyo itaheshimiwa kwa namna mbalimbali.
ikiwa ni pamoja na kujisomea vitabu mbalimbali ili kupata maarifa hayo. Maneno mengi ambayo huzagaa kwamba hata wasomi hawana kazi za kufanya na hivyo hukosa fedha za kujikimu katika maisha yao. Maneno hayo hayana nafasi kabisa, kwani kazi ya elimu sio kugawa pesa. Kazi ya elimu ni kutoa maarifa kwa watu ili wayatumie kwa manufaa yao katika maisha, na hivyo kulinufaisha taifa lote kwa ujumla. Ikiwa Singapore ingejali kuwa na matajiri wasiosoma, basi leo isingekuwa vile. Ikiwa Qatar ingewategemea matajiri wasiosoma tu, basi wasingeweza hata kutengeneza barabara bora kama tunavyoona sasa. Mtu unaweza kuwa tajiri bila kuwa na elimu kubwa, lakini ukashindwa kujua au kupata sehemu ya kutumia fedha zako kwa manufaa ya wengi. Hivyo tunapaswa kutathmini elimu ili tuendane na wakati, kwani ulimwengu wa sasa unahitaji watu wenye maarifa zaidi katika nyanja mbalimbali. Ikiwa China ingelijali maneno kama yasemwayo kwetu kwamba kuna matajiri wasiosoma, basi leo isingelikuwa na wataalamu wengi kama tunavyoona. Je, matajiri wasiosoma hawatumii wasomi katika maisha yao? Watahitaji nyumba bora za kuishi, watahitaji magari mazuri na kadhalika. Vyote hivi ni matokeo ya kisomo ambacho wao huona ni kupoteza muda. Ifike wakati tuchunge baadhi ya maneno yetu ambayo tunaongea dhidi ya elimu. Elimu ithaminiwe jamani. Huenda kutokana na mazingira ya uduni wa maisha kwa wengi sana, basi suluhisho ni kuacha elimu iende zake na kuhamia kwenye harakati za kutafuta pesa kwa kuamini kuwa wapo matajiri wasiosoma. Lakini matajiri hao baada ya kupata utajiri huo hufika wakati ambapo wanaamua kuingia darasani ili kupata elimu na ujuzi zaidi. Mfano hai ni hapa kwetu Tanzania, ambapo Bwana Eric Shigongo amepita katika njia hiyo pia. Ameona umuhimu wa elimu na ameamua kuiendea na ameipata. Kwa haya machache tukumbushane kuwa elimu ina umuhimu mkubwa sana wa kutoa wataalamu mbalimbali. Ili kutoa wataalamu hao ni lazima kila mmoja wetu awe na mtazamo chanya katika elimu. Uwepo wa walimu ni alama wazi kuwa elimu bado inahitajika na umuhimu wake hautakoma leo wala kesho. Tukumbuke kuwa tupo katika zama za maarifa hizi, kama ilivyokuwa katika zama za kati huko Ulaya. Kwa watu wengi kuamua kujishughulisha na kisomo, basi na sisi sasa Afrika tuamke na tukazane, huku tukiondokana na nukuu hasi ambazo hulenga kudhorotesha ari ya kujibidiisha katika kisomo. Elimu ni jambo muhimu na lisiachwe jamani. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.